Tumepata huu mradi, tutakuwa tunafanya vitu vyetu hapa hapa, magonjwa wamama kujifungulia hapa hapa, wagonjwa wale wa kawaida watakuwa wanatibiwa hapa hapa. Tumefurahia sana kwa hii serikali ya awamu ya sita kutuletea kituo hichi. Vifo vya wazazi vilikuwa ni vingi sana, kwa sababu wazazi wengi walikuwa wanajifungulia nyumbani, sana sana watoto wadogo walikuwa wanapata matatizo, yani mtu anajifungua alafu ajue afya yake baadaye. Mwisho wa siku watu wengi walikuwa wanakufa. Tumepoteza mama wengi sana na watoto pia, kwa sababu wengine walikuwa wanazaliwa kwa hawajapata ile masaa 24 kukaa ndani ya kituo, wakirudi wanaumwa na kwa hivyo walikuwa wakishaenda hospitali wanakuwa wameshafika too late, kwa hiyo wanakufa. Vifo vya wazazi vilikuwa ni vingi
sana. Tunashukuru sana kwa dhati, hatukutegemea, kwa sababu toka miaka ya nyuma yote mpaka wazazi wetu wote wamezaliwa upande wa Zambia hapo mwanzo, wakati pale mwanzo ilikuwa mission ya wazungu, mpaka watu wengine ukiwakagua wana ndui kama hizi hapa, na sisi wote tumezaliwa kule. Kama unasafiri kwenda Dar es Salaam ukikamatwa na ndui unawekwa ndani. Lakini tunaomba mbunge wetu utuombee lazi kwamba wananchi wa Chipaka, Tunduma haikuwa na hospitali, walikuwa wanazaliwa upande wa Zambia tu.
Jana kwenye kikao cha ndani, nilikuwa na kikao cha ndani na chama, nikawaambia kwa kipindi nitakachokuwa mbunge wa Tunduma, kwanza ndani ya hii miaka 5 ya mwanzo nitafanya kazi ambayo hakuna mbunge atakuja kuvunja hii rekodi. Hii nimedhamiria. Unanielewa? Hii nimedhamiria. Hii kazi mimi naiweza. Kwa nini mnanichukuliaje? Kazi naiweza, si ndio? Nitavunja rekodi, tutajenga majengo ya kisasa nikishirikiana na mkurugenzi na wataalamu wote na madiwani wangu na chama changu. Tutahakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka. Kwa staili kwanza tulioanza ni zaidi ya 100%, si ndio jamani? Mpaka sasa hivi ni zaidi ya 100%. Kwa hiyo niwaahidi tutafanya kazi nzuri sana. Niwashukuru sana wananchi wa Muungano kwa hii jitihada mlioionyesha. Nyinyi ni wa kuigwa mfano. Hongereni sana. Mlichokifanya sio kitu ambacho mimi binafsi nilikitegemea. Ndani ya miezi 2 kuanzisha ujenzi wa madarasa 15, kwa kweli mnapaswa kupongezwa. Lakini sio hivyo, mmejenga kwa kiwango na kwa gharama nafuu. Maana ukiniambia hii kazi yote hii eti imegharimu milioni 25 mpaka hapo, hakuna mtu anaweza akakubali. Watu wengine wanakuambia milioni 100 hapo imelala. Lakini nyinyi mmesema milioni 25 madarasa 15. Hii taarifa nataka Tanzania nzima wasikie kwamba watu wana uwezo wa kujenga kwa kujitolea kwa awamu hii ya sasa hivi. Kuna maeneo mimi nimekwenda huko Mtwara na Liendele, jengo liko usawa skeleton tu, hata usawa huwa lenta. Kama hapa mtu anakuambia milioni 100 imeisha. Kule ofisi ya Rais TAMISEMI nasimamia elimu, nitamwomba Mheshimiwa Rais. Unajua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio jukumu lake hili, na mimi siwezi kutoa fedha bila idhini yake yeye. Umeelewa jamani? Mimi ni waahidi tu kwamba hii shule itakwisha. Darasa la ngapi? La 7A. Ndio. Mbona watoto wengi sana? Mpo wangapi darasani? 125. Darasa la 7A. Ndio. Shughuli sio ndogo. Jumla la saba wako 300 375. Ingia kwenye darasa hapo la msingi la 7A. Ndani darasa sisi wote ni mashuhuda, watoto 125. Wakati standard ya darasa moja ni wanafunzi 45. Kwa hiyo tunazungumzia mara tatu yake ndio watoto wako ndani ya darasa moja. Kwa hiyo kuendelea na hii hali kwanza ni fedhea kwangu mimi kama mbunge wa eneo husika, ni fedhea kwa mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa halmashauri, ni fedhea kwa mkurugenzi wangu. Sasa sisi hatutaki kumwaibisha mheshimiwa rais, ndio maana tumeomba fedha na fedha imekuja na kazi inaonekana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kazi nzuri. Mkurugenzi Mkurugenzi wa halmashauri na wataalamu wake. Mkurugenzi wetu ni mkurugenzi wa mfano wa kuigwa, amefanya kazi nzuri. Tuwe wa kweli tu, kwa vipindi vyote mimi nimefanya kazi na watu wengi, lakini naweza kusema Mama Bieda ndio amefanya kazi kubwa sana ndani ya muda mfupi. Tunamwomba Mheshimiwa Rais aendelee kukuangalia vizuri kabisa ili tuendelee kufanya kazi pamoja, si ndio jamani?
Haya mafanikio yanayopatikana leo itakuwa sehemu ya mafanikio yetu sote. Mafanikio haya kila mmoja atajisifu alishiriki kwa nguvu yake, kwa kuweka hela kidogo, kwa kujitolea nguvu kazi, kwa kuchota maji ama tofali, hata kutoa ushauri. Sisi wote tushiriki kuhakikisha tunaibadilisha Tunduma iwe Tunduma bora na ya kisasa. Kwa hiyo.